Karibu sana, habari ya wakati huu. Utapokea majibu ndotoni, utapokea majibu ya matatizo yako kwenye ndoto. Wakati mwingine unapitia changamoto. Nilipigiwa simu na baba mmoja akaniambia yeye huwa kila anapoanzisha mradi, mradi ukifanikiwa sana, kinatokea kitu chochote lazima afunge ule mradi. Kwa mfano, alikuwa ameanzisha biashara ya Airbnb, nyumba za kupangisha. Kikatokea alivyofanikiwa sana, mwenye nyumba akaingiwa tamaa, akamfukuza na ile Airbnb akaichukua yeye mwenyewe. Halafu aliwahi tena kufungua duka, duka likafanikiwa sana, mwenye nyumba akaingiwa tamaa, akawa anampandishia kodi ovyo, na hatimaye akachukua yeye ile biashara, yule mwenye nyumba akaichukua akaimiliki. Kwa hiyo anasema kwamba yeye kasoro yake kubwa ni anafanya biashara, anafanikiwa sana, yuko vizuri kwenye marketing online, lakini kila biashara ikifanikiwa lazima kutotokea tatizo ambalo mpaka ile biashara itafungwa. Hiyo mara nyingi huwa changamoto iko kwenye jina lako. Jifunze sana kutakasa jina lako. Unaona, kutakasa jina lako, na nitaelekeza remedy ambayo majibu utayapokea kwenye ndoto. Unaona, kwa wale ambao ni Wakristo, soma kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Kwa wewe ambaye ni Mkristo, Mwanzo sura ya 17 mstari wa 5. Mungu anajua siri ya jina. Ili mambo yako yafanikiwe, lazima utakase jina lako ili kusudi mambo mabaya yasikukute. Jifunze pia kutakasa ardhi hapo ulipoweka biashara yako au mradi wako. Biblia inasema hapa, nasoma Biblia kwa Wakristo, Mwanzo sura ya 17 mstari wa 5. Utasoma mstari wa 5 mpaka wa 8. Mimi nitasoma kwa kifupi tu. Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana. Agano langu nitalifanya imani kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao. Yaani Mungu ili ambariki Ibrahimu ilimlazimu kumbadilisha jina. Ilimlazimu kumbadilisha jina. Kwa hiyo unapofungua kampuni fulani usiite jina lako. Ezo ubadilishe jina lako, na kama utatumia jina lako lile lile, basi kumbuka kufanya remedy nitakao kufundisha hapa ili usije ukaharibikiwa huko mbele ya safari. Utatakiwa uwe na maji. Tafuta sana maji ya mvua. Halafu haya ni maji ambayo ndani nadhani naona kuna karatasi nyeupe, hii nimefanya kwa ajili yangu mimi. Unapochukua jina lako, utachukua karatasi kama hii, andika majina yako na majina ya kampuni uliyofungua, weka ndani ya maji ya mvua kwenye glass kama hii. Ukishamaliza kuweka, weka chumvi ya mawe, sea salt. Chumvi ya mawe, wengine wanaita rock salt, ila hapa natumia sea salt kama hii. Hii ni sea salt, chumvi ya mawe. Unaona inakuwa na punje kubwa kubwa, weka vijiko vitatu. Mwambie Mwenyezi Mungu, jina langu halitachafuliwa, jina langu haitasemwa vibaya kwenye. Wakati huu unaongea hii karatasi ya jina lako umeweka humu ndani ya haya maji. Hapa nimeweka jina langu mimi. Unaona, jina langu halitasema vibaya, halitaharibiwa, yani kitu chochote kibaya. Mungu anaheshimu sana chumvi. Video za chumvi za mawe nimefundisha huko nyuma nyingi sana. Unaona? Basi mtazamaji wangu, ukishamaliza kuloweka jina lako, utaloweka kwa muda wa siku 7. Katika ulimwengu watu wana wivu sana, watu wanaona fikiria mtu umefungua Airbnb, umewekeza mamilioni ya pesa, umepata wateja, halafu mwenye nyumba anaingia tamaa, anaona kama vile hela unayomlipa ni kidogo, anakusimamisha, halafu anachukua wale wateja wote. Hiyo ni hasara kubwa sana, unaona. Lakini wakati mwingine pengine kwa sababu ya kusema vibaya majina iwe ofisini na walimwengu, unajikuta hufanyi kazi, mwili unakuwa mzito. Ukishamaliza kuloweka, fanya hivyo, weka jina lako kwenye maji ya chumvi. Ukipata maji ya mvua ni mazuri zaidi. Kosa maji ya mvua, tumia maji ya kisima. Kosa maji ya kisima, tumia maji ya baharini. Yaani nataka maji ya asili ambayo hayajapita viwandani kwenye kemikali. Unaona? Baada ya hapo, ukishaloweka hili jina pamoja na chumvi ya mawe, weka chini ya uvungu wako wa kitanda kwa muda wa siku 7. Siku ya kwanza unaweza usione kitu chochote. Hii unafanya hata kama ni biashara yako nzito, kitu chochote, umekuwa mvivu kufanya kazi, yani chochote ambacho unaona kina uzito, lazima kuna mahali jina lako linasemwa vibaya. Aidha jina lako linarogwa ama kufanya chochote kibaya.
Weka chini ya uvungu. Ndoto utakayoota ndani ya siku 7 uziandike kwenye daftari, alafu zifuatilie hizo ndoto. Sawa? Ndoto ikikuelekeza kitu fulani, kwa sababu kupitia chumvi ya mawe Mungu yani chumvi ya mawe inahesabika katika vitabu vitakatifu, ni kitu ambacho ni kitakatifu sana. Kwa unapoweka jina lako kwenye chumvi ya mawe, umeingia mkataba na Mwenyezi Mungu, umeingia mkataba na universe. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeweza kuligusa hili jina. Aidha kwa hata kama anawaza kitu kibaya hawezi kusogelea hili jina. Weka chini ya uvungu kwa muda wa siku 7. Siku ya 8 toa hii karatasi, kama itakuwa haijayeyuka acha ikauke, weka kwenye wallet yako. Kwa sababu ndani ya hizo siku 7 usiku utakuwa kabla hujalala unatoa haya maji, unaishikilia glasi, unaombea. E Mwenyezi Mungu, jina langu likatajwe kwa wema. Naingia mkataba na wewe kwa nguvu ya chumvi ya mawe. Jina langu litajwe kwa wema, lineno kwamba kama kuna mtu yoyote alisema jina langu vibaya, ninafuta na ninaondoa ubaya huo wote. Unasali, unamwomba Mwenyezi Mungu. Siku ya 7 mwaga ya maji kwenye uwanja tu hapo unapoishi. Chukua hii karatasi, kama itakuwa haijayeyuka acha ikauke, weka kwenye wallet yako, ama unaweza kuweka ndani ya Biblia. Hakuna mtu yoyote atakuja kukufanyia kitu kibaya au kuanzia biashara yako vibaya. Unaona mtazamaji wangu? Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya kutumia chumvi ya mawe kutakasa jina lako. Kwa Kristo, soma kitabu cha Elisha, sijui ni kitabu gani kinaitwa, nimesahau kidogo. Mambo ya Nyakati nadhani inaongelea habari ya Elia na Elisha, walikuwa wanatakasa sehemu iliyolaaniwa kwa chumvi ya mawe. Umefungua biashara yako, chukua chumvi ya mawe, weka alama ya ulinzi kwenye ardhi yako. Angalia, kuna video yangu imeandikwa weka alama ya ulinzi kwenye ardhi yako. Unaona, alama za ulinzi, mtazamaji wangu, zinakusaidia usipate nuksi yoyote. Mtu asifikirie kuja kufanyia kitu kibaya, makodi ya ovyo ovyo, mwenye nyumba asiingiwe tamaa. Au mtu mwingine umefungua biashara anaingiwa tamaa, anaenda na mshawishi mwenye nyumba, bwana nipe ili eneo mimi nitakuzidishia bei mara mbili ya huyu anayolipa. Unaona, hiyo ni kwa sababu hamlindi ardhi, hamlindi majina yenu. Kwa hiyo kumbuka, unapokuwa na project kubwa au miradi mikubwa, tayari wewe jina lako ni kubwa katika universe. Kwa hiyo lazima ulinde sana jina lako, lazima ulinde sana ardhi yako unapofanyia kazi, unapofanyia biashara. Mtazamaji wangu, remedi yetu kwa leo inaishia hapa. Kumbuka kuweka hiyo glass kila unapomaliza kuiombea, weka chini ya uvungu. Ndoto utakayoota ifuatilie sana. Utakapotumia chumvi ya mawe, umeingia mkataba na Mungu kwa kila kitu. Mungu atakulinda na mabaya yote. Hakuna ubaya wowote utakukuta kwenye kazi yako, kwenye familia yako, kwenye kila kitu chako ulicho nacho. Lakini pia nikukumbushe, ninafanya huduma ya uponyaji. Mtazamaji wangu, ninatibu magonjwa sugu yote na dawa zangu zinachukua siku 7 mpaka 30, unakuwa umepona kabisa. Ukiwa Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 7 tu. Kwa leo niishie hapa mtazamaji wangu. Ukiwa na swali lolote niulize, ukiwa na swali lolote niulize, mpendwa mtazamaji, nitakujibu chochote utakachoniuliza nitakujibu. Asante kwa kunitazama. Mimi naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za asili na ulimwengu. Kwa maswali zaidi, ushauri wowote utalipiwa. Watu wa TikTok, ukiwa na shida yoyote nipigie simu direct. Wakati mwingine huwa sisomi sana message. Ukiwa na shida huko serious, nipigie simu. Namba iko kwenye profile. Ukiklik picha yangu pale utaona namba. Wakati mwingine network ya mtandao wangu inakuwa sio nzuri sana, tumia WhatsApp. Nina wifi iko vizuri sana kwenye WhatsApp. Unaweza ukanitumia message ama ukanipigia simu kwa njia ya WhatsApp, vyote nitapokea. Asante kwa kunitazama. Bye.